KRG the Don finally came back to Kenya after his media tour in Tanzania, where we saw him hanging out with Ali Kiba, we saw him hanging out with the former president of Tanzania. I mean, he was hanging out with some prominent people in both the industry and politics. Now, he came back to Kenya and damn, amekuja na mbwembwe, and I don't know if I should call them lies or stories za jaba, or you can just give me a name for these shenanigans za KRG. Now, KRG went ahead to state boldly that yeye ndio amesaidia wasanii kwa hii nchi yetu Kenya, and that he is the one who actually made Nyashinski come back, that he is the reason Nyashinski came back with a wave, and that the song Now You Know by Nyashinski is actually produced by him.
Mimi ndo nimemake wasanii wenu wote. Umeget? Hakuna msanii kwa hii nchi sijai work na yeye. Na siwadanganyi. Unajua ngoma inaitwa Now You Know ya Nyashinski? Mimi ndo niliproduce hiyo ngoma na hata hamjai jua. Mimi ndo nilirudisha Nyashinski wenu kwa game. Mnasikia? Mnafahamu niheshimu sana nyinyi hata hamjuangi. Just because mimi nakuwaga nimenyamaza, najuaga vitu nyingi sana nyinyi hamjui. Unaget? Mimi nilikuta hii industry ya Kenya ilikuwa imekufa, ilikuwa death, ilikuwa kwa deathbed. Unaget? Wasanii walikuwa kaa watatu, ilikuwa Khaligraph, Naiboi na nani mwingine? Hao tu ndio na Timmy Tdat. Hao tu ndio walikuwa wasanii. Hao wengine wote ni mimi nimejenga. Hakuna msanii yako hii nchi sijai rekodia mziki for free. Umesikia? Ma producer mimi nimewabuyia mpaka machines for free.
Sema hawa wasanii
Now I know that we all know that this song was produced by Beat ya Keggah. Nini hizi KRG anatuambia? And other than kuchokoza Nyashinski, he also went ahead and started a thing once again with Otile Brown. But before we get back to that, let's see how Kenyans reacted to history yake ya Nyashinski. Bensoul came here and said, Jaba Kenyatta International Airport. And then Tumbili commented, Aki Tanzania wameroga Karuga. And we can also see other people were just asking, sasa huyu anasema kuhusu ngoma za wengine na ngoma zake yeye mwenyewe they do not perform. Anyways, I would love to hear Nyashinski respond to KRG the Don, but I highly doubt that he will. Moving on, I've said that KRG had something going on with Otile Brown, and he addressed what Otile Brown had been saying. Remember that earlier on we had a beef between KRG and Otile Brown, and we even did a video of that here on BNN. And so this is a follow-up of the story, and KRG the Don had to say this in response to Otile Brown stating that there are no international artists here in Kenya.
National artist.
Imagine someone who is in Kenya speaking such nonsense. Imagine tu mtu ako na akili na amenona mpaka kichwa anaongea kitu kaa hiyo na national television. Ati Kenya hakuna international. Mjinga huyo, hata mfai hata msikilize. Yaani kama wewe ni fan wa Otile unafaa ujichukie kutoka sahi. Kwa sababu ya nini? Unajua sisi tumetoa wanariadha wangapi? Imagine leo Eliud Kipchoge aseme hakuna mwanariadha international kutoka Kenya. Hiyo si ni ufala? Si ni ukweli? Ama Kenya Airways iseme hakuna international airline kutoka Kenya. Hii ndege si ndio inafly mpaka New York? Si ndio? Hii muziki yenye tunaimba hapa, wale wa Kenya wako US juu wanatusikizanga, wanatusikizianga nje ya manyumba ya madhako. Eh? Huyu kijana ni mjinga, hata hafai kuongea mbele. Hata mnafahamu mzimie hizi mics. Una get? Juu hana any knowledge. The moment you leave this hapa, hebu soma hapa juu imeandikwa nini? Airport inaitwa nini? Jomo Kenyatta. Kwa hivyo hii ni Jomo Kenyatta local airport. Eh? Wewe ukitoka tu nje, ukishaingia tu ndege iingie tu hivyo. Imeenda nchi nyingine, hiyo ni international. Haijalishi kama umeenda Africa ama umeenda Europe. Hizo ni nchi tu kama hizi. Zote ni za Mungu, ni mchanga iko huko, hakuna kitu ya maana eh.
To which Otile Brown responded via his Instagram stories that mentioning his mom was a bad thing. His exact words were, mentioning my mom hapo umepitiliza. I told you I'll run into you. No security, no weapons, no pressing charges. So it comes out as if Otile Brown is challenging KRG the Don here. And KRG the Don accepts the challenge by saying, I want to advise you politely, singer boy, when you go to war with Don Lobos, make sure you are sober, because if you mix it with cheap drugs, you might never recover from my hangover. He went ahead and said, you will be stressed until you get depressed. Ask your old friends about me, please. Tena ngumi napiga Napiga kama shetani. Now he then went ahead and said, where should I drop my pin location, little boy? He goes on to insult Otile Brown and then says, WhatsApp or DM. He then goes ahead to saying, ngumi sio size ya body, it's the skills that makes the difference. Mimi naona niko ready hata leo. Well, I think these two are just clout chasers, and what they're doing is clout chasing. I mean, literally, look at KRG the Don. He is here boasting about Ngumi, and we all saw that alijichocha time ya Kibe, and he did nothing. The same thing we have seen with Otile Brown. Otile Brown, since the day he told us that he will be releasing the album that will be the best, that will be among the top 3 best albums in Africa, I still haven't had a new hit from him. I mean, all this is just clout chasing, and this is all they do on social media. Anyways, do give me your view on the comment section and tell me if you actually think that these guys will go to a fight. I have been your girl, Rael Wangari. Always keep it here on BNN, where we the bees like to keep it buzzing.
Ndio nimemeka wasanii wenu wote. Umeget? Hakuna msanii kwa hii nchi sijai work na yeye. Na siwadanganyi. Unajua ngoma inaitwa Now You Know ya Nyashinski. Mimi ndo niliproduce hiyo ngoma na hata hamjai jua. Mimi ndo nilirudisha Nyashinski wenu kwa game. Mnasikia? Mnafahamu niheshimu sana nyinyi hata hamjuangi. Just because mimi nakuwaga nimenyamaza, najuaga vitu nyingi sana nyinyi hamjui. Unaget? Mimi nilikuta hii industry ya Kenya ilikuwa imekufa, ilikuwa death, ilikuwa kwa deathbed. Unaget? Wasanii walikuwa kaa watatu, ilikuwa Khaligraph, Naiboy na nani mwingine? Hao tu ndio na Timmy Tdat. Hao tu ndio walikuwa wasanii. Hao wengine wote ni mimi nimejenga. Hakuna msanii yako hii nchi sijai rekodia mziki for free. Umesikia? Maproducer mimi nimewabaya mpaka machines for free.
Nasema hawa wasanii ni wewe umetengeneza. Na juzi tunaona ni kama ulikuwa na beef na Otile Brown. Of course he said in Kenya there is no international artist.
Imagine someone who is in Kenya speaking such nonsense. Imagine tu mtu ako na akili na amenona mpaka kichwa anaongea kitu kaa hiyo na national television. Ati Kenya hakuna international. Mjinga huyo, hata mfai hata msikilize. Yaani kama wewe ni fan wa Otile unafaa ujichukie kutoka sahi. Kwa sababu ya nini? Unajua sisi tumetoa wanariadha wangapi? Imagine leo Eliud Kipchoge aseme hakuna mwanariadha international kutoka Kenya. Hiyo si ni ufala? Si ni ukweli? Ama Kenya Airways iseme hakuna international airline kutoka Kenya. Hii ndege si ndio inafly mpaka New York? Si ndio? Hii muziki Kenya tunaimba hapa, wale wa Kenya wako US juu wanatusikizanga, wanatusikizianga nje ya manyumba ya madhako. Eh? Huyu kijana ni mjinga, hata hafai kuongea mbele. Hata mnafaa mumzimie hizi mics. Una get? Juu hana any knowledge. The moment you leave this hapa, hebu soma hapa juu imeandikwa nini? Airport inaitwa nini? Jomo Kenyatta. Kwa hivyo hii ni Jomo Kenyatta local airport. Eh? Wewe ukitoka tu nje, ukishaingia tu ndege iingie tu hivyo. Imeenda nchi nyingine, hiyo ni international. Ijalishi kama umeenda Africa ama umeenda Europe. Hizo ni nchi tu kama hizi. Zote ni za Mungu, ni mchanga iko huko, hakuna kitu ya maana eh.